Sababu hivi kama ukishamaliza hapa kutengeneza kama hivi, umepitisha kamba zote, alafu huko unafanya inakwenda
Natia hapa. Ngoja ngoja kwanza. Weka weka.
tunakwenda mpaka mwisho, alafu unachomoa kamba, alafu ikirudi kule ndo mambo yanakwenda vizuri. Bwana wewe mzee Mwamba, hizi shughuli bwana sisi tumefanya zamani.
Habari habari jamaa. Habari jamaa.
Aja bwana Machenje wewe.
Ndio mimi sasa. Moja kwa moja.
Bwana wewe habari.
Nzuri sana.
Dada biba nyumbani uko jambo.
Shikamoo baba. Sasa habari za hapa.
Bwana wewe habari bwana.
Habari mimi.
Ulipotoka huko. Mbona na begi unasafiri?
Bwana mimi bwana hapana sisafiri sasa. Wakati nilipokuwa natoka hivi nikakumbuka kumbe leo hii kuna mkutano.
Aja. Wewe bwana wewe kumbe yani ajali bwana kumpata mtu kuwa dharura tu.
Dharura sasa.
Mimi bwana nimepokea taarifa.
Ndio.
Tena mimi kama mwenyekiti wa kijiji leo asubuhi 12 watu wamepigiwa simu.
Moja kwa moja.
Sasa mwenyekiti bwana niandalie mkutano huko alafu lakini vijana shatuma wote wanataka.
Sasa hivi sasa wabunge bwana wamechachamaa.
Bwana we.
Huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi.
Bwana we. Bwana we.
Vyote tunapembua sasa.
Mimi nakwambia ngoja bwana Machenje. Mimi nasemaje wao kama wanakuja sisi tunawachezea tu mchezo ule ule wa kizamani. Kulu anatoka, Doto anaingia.
Mwingine bado naingia.
Kama Kulu anatoka, basi Doto anaingia basi.
Bado
Mimi nasemaje kama wao wanakuja wache waje.
sawa sawa.
Tunapokuja hapo tunasikiliza sera zao.
Namna kama
Kama mtu sera inakuwa nzuri basi kula anapata bwana.
sawa sawa. Amepita moja kwa moja.
Wewe una lolote mimi.
Mimi nakwambiaje wewe tatizo hujui kitu. Mimi nishakwambia kazi ya diwani MC yule kazi kutangaza tangaza.
Mimi najua. Hakuna swala la kwanza tusibishane, sawa? Kwa sababu kupigizana tena sitaki. Na saa zangu unasikia?
Kaza kama mchezo yako ndo mimi unaniambia nini?
Sasa mimi nisimamisha hivi, twende sasa. Twende bwana, twende nitakumaliza mimi. Usinipe hasira. Twende.
Ndio maana mimi sioi kwa ajili hivyo mtaani hapa naniugua.
Kama wewe basi swala la kuwa mimi na nusu nini?
Sioi mimi. Ndo najua ninavyofanya mimi mwenye mtaani hapa.
Ah, ndio shilingi basi mimi kiuno chako nitakimaliza hicho.
Kumaliza kiuno changu nafikiri mtakubali mimi.
Kwa ndio kilichokuleta sisi ndio? Ndio kilichokuleta?
Mimi nasemaje? Wewe utako sitaki diwani ndio anaotangaza tangaza.
Atangaze.
Diwani mtangazaji.
Wewe mkangwe. Mke wangu.
Mume wangu.
Njoo hapa.
Kuna nini tena huko?
Kila siku unakaa nani tu mbali. Mtu kikaa na mke wako inatakiwa ukae nani mbadilishane nani mawazo. Unakaa unanichanganya mimi.
Wewe nao umeshaanza usumbufu nini tena?
Unakaa nani mbali sasa, unakaa mbali mimi hata mawazo nani watu
Sasa unajua kama nina kazi mle ndani.
Ndio sasa nani uje hapa?
Haya, kitu gani?
Nani ile nyimbo nataka unikumbushe ile nyimbo ile.
Nyimbo gani?
Nyimbo nani ile? Nani ushanichanganya nani hii nani? Nani? Hii Makenya.
Yaani mume wangu kuniita kote nije kuimbia wimbo wa Makenya.
Sasa
Unajua una visa. Sasa kwa nini usichague nyimbo zingine zote uchague wa Makenya?
Makenya sinakumbuka kipindi kile nini kule nani nyumbani kwenu kule wapi kule?
Kipindi gani unanifuatilia?
Nakufuatilia vijana kama nakaa kwenye kona kama Kenya.
Haya mume wangu usijali, ngoja tu nikuimbie.
Niambie.
Ai mama Makenya, hata shilingi na penya.
Kenya hata shilingi na penya.
Maone Makenya, hata shilingi na penya.
Makenya hata shilingi na penya. Makenya Makenya oh, Makenya Makenya, Makenya Makenya, Makenya oh, Makenya.
Makenya eh, Makenya, Makenya ah, Makenya, Makenya eh, Makenya, Makenya ah, Makenya.
La mgambo, la mgambo, limelia kuna jambo. Njoni wa kando kando na nyote mlioko ng'ambo, njoni na zenu pambo, tulifanye hili jambo. Ile siku ya siku itakapofika kung'ara, ajitokeze kila mtu kwenda kupiga kura kwa maendeleo yetu, Dirato na Usambara. Cha kuzingatia tu, chagua aliye bora.
Sasa leo utaniambia kwa nini umeacha kuimba? Nakuuliza kwa nini umeacha kuimba?
Mume wangu, nimesikia kama la mgambo.
Sasa la mgambo, la mgambo na mimi mbaya nani?